Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Bodensa Ball Machine Ball Computer. Niko hapa kwenye microphone ya J&R Mtita TV kuweza kukuletea yale yote ambayo yamejiri kwenye anga za kimichezo. Na leo tunatembelea kurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka Hans Rafael kuona ni matukio gani ambayo amekwenda kuyabainisha au amekwenda kuyaposti kwenye siku hii ya leo. Na posti yake ya kwanza ameweza kuandika Yannick Bangala amepata jeraha la mguu, hivyo kuna uwezekano mkubwa akaikosa mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Bangala amechanika nyama za paja leo mazoezini akiwa na wenzake. Yaani Bangala ameweza kupata majeraha ambayo huenda yakamweka nje kwa muda kidogo, na kama ambavyo tunafahamu hivi sasa wiki ijayo tunaona tournament ya ngao ya jamii inakwenda kuanza na Young Africans watakwenda kupepetana na Azam Football Club, ambapo Yannick Bangala tunafahamu transfer yake, ametoka Young Africans ameweza kununuliwa kwenda Azam kwa milioni 100. Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine mchezo huu Bangala atakwenda kukosa kwa haya majeraha ambayo ameyapata ya nyama za paja. Impact itakuwa namna gani? Kama ambavyo tunafahamu kuhusiana na masuala ya soka, watu wengi walikuwa wanapenda kuitazama au kutazama wachezaji ambao wametoka Young Africans na kwenda Azam, kuona namna gani ambavyo watakwenda kuonesha nguvu yao ya kuweza kuipambania nembo yao ya Azam Football Club. Hiyo ndio taarifa ya Yannick Bangala Litombo ambaye ameweza kupata majeruhi. Hatujajua atakaa kwa nje kwa muda gani, lakini huenda akaukosa mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ambao utachezwa kule Mkwakwani jijini Tanga. Lakini pia Hans Rafael akaendelea kwa kuposti matokeo ya mchezo wa jana Young Africans dhidi ya JKU ambao walitoshana nguvu kwa sare ya bila kufungana. Yanga wametoshana nguvu na JKU kwenye mchezo wa kirafiki pale Avic Town wakiwa wanaendelea kujifua na kambi yao ya pre-season kuelekea katika msimu unaokuja. Kwa hiyo Young Africans huu ni mchezo wao wa pili kucheza na wakaweza, ni mchezo wao wa tatu kucheza na akaweza kupata sare. Lakini kama ambavyo tunafahamu Young Africans wameweza kujichimbia pale Avic Town kwenye kambi yao ya pre-season na wanaendelea kucheza michezo ya kirafiki. Lakini post yake nyingine Hans Rafael akaandika, guys, msimu huu ushindani ni mkubwa sana. Yanga wamesajili vizuri na wanajua jinsi ya kushindania ubingwa. Simba wamesajili vizuri na awamu hii hawataki kusikia chochote zaidi ya ubingwa. Azam wako kimya, lakini usajili wao na maandalizi mazuri wanaofanya wanaonekana wako tayari kushindana. Msimu uliopita Simba walidondosha pointi nyingi kupitia sare za hapa na pale dhidi ya timu za daraja la kati. Hivyo ni wazi walikosa watu sahihi wa kuwabadilishia matokeo kutokea kwenye bench, game changers. Lakini wakati huu wanaonekana kuwa kuja kivingine na wanaweza kumfunga yeyote kama wakiwa kwenye siku zao. Yanga hawahitaji mjadala, tayari wameonyesha wanaweza kwenda unbeaten mechi ya 49, hivyo ni ngumu kupoteza dhidi ya hawa wadogo. Itoshe kusema ubingwa wa msimu ujao utaamuliwa na his match Yanga vs Azam, Simba vs Azam, Yanga vs Simba. Timu itakayopoteza pointi kwenye hizi game kubwa inasahau ubingwa. Haya ndiyo maoni yake Hans Rafael kuelekea katika msimu unaokuja, msimu unaoanza wa 2023 2024. Haya ndiyo maoni yako ambayo ametoa. Na wewe pia mtazamaji wa J&R Mtita TV unaweza kupata fursa ya kudrop your comment kuona namna gani msimu utakavyokuwa. Ni nani unampa asilimia nyingi zaidi kati ya Simba, Yanga na Azam atakayekwenda kuweza kupeperusha vizuri nembo yake na kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu uliomalizika Young Africans msimu wa pili mfululizo wameendelea kuchukua. Je, msimu huu utakuwaje? Tuweze kusubiria kuona, lakini pia unaweza kuonesha utabiri wako kwa namna ambavyo unaangalia timu zote hizi zilivyosajili. Ni upi ambaye unampa nafasi kubwa zaidi ya kwenda kuchukua ubingwa, kubeba ubingwa wa msimu wa 2023 2024? Kama ambavyo tunafahamu ligi ni ngumu, usajili unaonekana kwa namna timu zote zinavyojipanga kuweza kupepetana. Lakini ikumbukwe Young Africans katika michezo yao ya kirafiki ilicheza na Friend Rangers siku ya jana na kufanikiwa kuweza kushinda kwa mabao 6-1, na mabao hayo yakapigwa yakawekwa wavuni na Pacome Zouzoua, lakini pia Aziz Ki akaweka goli moja, Clement Mzize akaweka goli moja, Hafiz Konkoni akaweka goli moja. Huu ndio mrithi wa Mayele, striker mpya wa Young Africans. Jana ameweza kuweka goli lake la kwanza akiwa anaitumikia Young Africans dhidi ya Friend Rangers huu mchezo wa kirafiki. Lakini Crispin Ngushi ameweza kupiga goli mbili kuweka wavuni. Hii ni ishara tosha kuelekea kwamba namna gani ambavyo kiwango chake kinazidi kuendelea. Tunaweza kumtazama na tulimuona katika Mwananchi Day aliweza kuwasha moto kweli kweli, lakini bado hapoi. Crispin Ngushi anaendelea kumshawishi kocha Gamondi aweze kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza, na jana akaweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao mawili. Hii ni ishara nzuri kwake Crispin Ngushi. Young Africans iliweza kupata ushindi huo wa mabao 6-1 dhidi ya Friend Rangers. Tuweze kusubiria tuone ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Haya ni maandalizi tu ya kuelekea msimu 2023 2024. Kama ambavyo tunafahamu wiki ijayo tournament ya Ngao ya Jamii itakwenda kupepetana katika jiji la Tanga tarehe 9 na tarehe 10 mpaka tarehe 13 tutakwenda kumshuhudia yupi atakwenda kusaka treble, maana akiweza kuchukua Ngao ya Jamii anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda kutoa treble. Tusubirie kuona kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja ambao wanapatikana Kigamboni Ungindoni, lakini pia Vikindu Mkuranga, Vikindu Center pale ofisi zao zipo. Lakini pia wana miradi tofauti tofauti ya kuuza viwanja vya biashara na makazi, ambapo mradi upo Geza Ulole, lakini pia kuna mradi ambao upo Cheka, kuna mradi ambao upo Masonga na kuna mradi ambao upo Vikindu kwa bei rahisi sana. Lakini tembelea katika ukurasa wa Instagram kama JSM_real_estate, itakuwa ni vyema zaidi kuona namna gani ambavyo unakwenda kumiliki kiwanja chako kwa bei nafuu sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.